Wizara ya Afya nchini Kenya imeweka tayari mifumo ya kukabiliana na dharura kufuatia kuzuka kwa magonjwa ya virusi vya Marburg katika mpaka wake na Ethiopia. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni akisema kwamba hatua hizo zimewekwa kama hatua ya tahadhari.
Nataka kuwatangazia pale Ethiopia iko ugonjwa wamepata inaitwa Marburg. Marburg is a serious, serious disease. Na ikatufikia sisi inaweza kuwa kitu mbaya sana. Ni kama tu venye tulikuwa na COVID. Na ndio maana ninaenda nikiambia kila mtu mambo ya usafi tuyaweke juu zaidi. Hata mkitoka hapa nawa mkono. Ukirudi ndani tena nawa mkono. Time ya COVID sisi wote, hata ungeangalia mtu ulikuwa unashtuka, unaenda unanawa mkono. Tulifanya nini? Saa hii hata kunawa mkono ni shida.
Mlipuko wa virusi vya Marburg ulithibitishwa kwa mara ya kwanza nchini Ethiopia mnamo Novemba 14, huku watu 9 wakithibitishwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo, watatu kati yao wakiaga dunia. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, ugonjwa huo una uwiano wa vifo vya hadi asilimia 88, lakini unaweza kudhibitiwa iwapo utagundulika mapema. WHO inaeleza kwamba wahudumu wa afya, walezi na watu binafsi wanaoshiriki katika mazishi ya waathiriwa wako hatarini, haswa wakati hatua za kuzuia na kudhibiti maambukizi hazitachukuliwa mapema.